Okay, welcome again to another session. The session today is about 2020 plaque, question number 1. Let us go directly to the question. The question says that you are providing with a rattled sand, a string of 110 centimeter. Another thing is a stopwatch, a 50 gram mass, cork pads, and the metal ruler. Procedures follows. Set up the apparatus as shown in figure 1. This is the figure 1. So we are supposed to arrange our apparatus which have been given here so as to look like this diagram of this figure. Procedure B. Start with the length L is equal to 10 centimeter. Then displace and release the 50 gram mass to allow it oscillating. Determine the time t taken for the number of oscillation is equal to 20. Note that once you attach the 50 gram mass to the inextensible string, you are supposed to pull it so as to make a small angle. And after making a small angle, you are supposed to allow the 50 gram at the mass so as to oscillate to and fro, up to 20 number of oscillation. Then the next procedure is repeat the procedures in one bay. One bay. Where is one bay found? This one. This is one bay. For the values of L is equal to 20 centimeter. Another is 30 centimeter. Another one is 40 centimeter, and the last one is 50 centimeter. But remember that we are supposed to start with R is equal to 10 centimeter. Then questions. Tabulate your results including the value of t square. Tabulate your results including the value of t square. Then question Roman 2. Plot a graph of t square, which in terms of second square at the SI unit, against the length, which is against the length L in terms of centimeter, the SI units. Then find the slope of the graph. Then determine the value of Z. Given that the equation of which have been given so as to determine the value of Z is stated that t square, this is equal to 4 pi square n square L over Z, Z plus C. What is the significance or the physical meaning of Z, which have been obtained after calculating or after determining the value of Z here? So the value of Z will represent what? That is the meaning of these questions. Then the last one is start the aim of this experiment. So after preview the questions and the procedures, let me show the apparatus here. The first one we have rattled things. This one. The second thing, we have the mass. This is the mass, which we call a slotted masses, which have 50 grams. Another thing is a thread. This one, this is a thread. Then the next thing is a stopwatch, like this one. This is a stopwatch. So remember that we are not going to conduct this. Not that. Once you conduct this practical report, you are supposed to start where that tabulate the table of results. From our question here, Roman 1, it is stated tabulate your results. So we are going to start here. So to answer how to conduct our practical report. Then start Roman 1, just write Roman 1. Roman 1. Then write table of results. Table of results. We are supposed to tabulate the table of results including the value of t square. But in order to know that which value must be appeared to your table, just go direct to where it stated plot a graph. We are supposed to tabulate the table of result including t square, but another value is length. So our table will be have the length and the t square. You can add also the number of oscillations, no problem. So the first thing here is L, which in terms of centimeter. Because from here, plot a graph of t square in second square against the length L in centimeter. So make sure that our length must be in centimeter. Then the next thing is t square, which in second square. The last Square this way, but this is not necessary. Then we start to fill our table. The length, we have required to start L is equal to 10 centimeter. Then right here 10. Not necessary to write the centimeter because you have already written here. Then the second length is go direct to where I said repeat the procedure. Here we have L is equal to 20 centimeter, 30 centimeter, 40 and 50. So we have also 20 centimeter. The next one is 30 centimeter. The next one is 40 centimeter, and the last one is 50 centimeter. Then what next? Like this way. Now let us go directly to our alternative formula. Alternative formula, we obtain it from a motion in straight line to the motions under motion under gravity. We have another motion which we call a simple pendulum. And that formula has been realized by the Mr. Galileo Galilei, which states what? Which states that T, this is equal to 2 pi radical L over G. This means the length of the thread. This is the acceleration due to gravity. So, our formula is originally from this formula. Once we want to remove this radical sign, we are supposed to square this side, this side, and this side. Once we square this one, this radical sign, we remove this one. We cancel this square. Then minus t square, this is equal to 4 pi square, then L over g. But according to Mr. Galileo Galilei, the value of g is equal to 9.8. And our pi, we know our pi is constant. Once we get 3.14, once we multiply square, or multiply by 2, or we square it, you get also 9.8. So this g and this pi square will cancel. So it means t square, this is equal to 4L. So this will be the general formula which will be applicable so as to fill the table. But remember that to our table we don't have the t square. We have t square, small t square, and we have n square. What are you going to do? Why out about that? But this we call the period. The formula for determining the period is take that period, this is equal to a small t, then divided by a number of oscillation. But here we have t square. Here we have t square. Here we have only t, and here we have only n. How we are going to do? Once we multiply here, we square this side, also this side will square. So t square, this will be equal to t square over n square. Tukifika hapa formula yetu ya period inasemaje? Formula yetu ya period inasema t ni sawa sawa na t ndogo ugawanye na number of oscillation. Sasa ya kwetu hapo sisi hatuna t square kwenye table, hatuna period. Tunafanya nini na tunatenda? Tunachoenda kufanya ni kwamba tunafanyaje ili kusudi t square tumpate hapa t square? Maana yake lazima tu square side hii hapa na tu square side hii hapa. Tu square side hiyo tunapata t square, this is equal to t square over n square. Baada ya kufika hapa, kumbukeni formula yetu ya period ilikuwa inasema t square ni sawa na 4l. Kwa tunachoenda kufanya palipo na t square hapa, tunachukua huyu tunamweka hapo. Narudia tena. Baada ya kufika hapo kwenye period, na sisi tumeona kwamba kuipata period square ni lazima uchukue t square over number of oscillation square. Kwa palipo na t square hapa, tunamchukua huyu tunaenda kumweka hapo. Then tukiweka hapo itafananaje? Itaonekana kwamba t square itakuwa tunamchukua huyu tunakuja tunamweka hapa. Kwa hiyo itaonekana t square over n square ni sawa sawa na 4l. Baada ya hapo sisi kwenye table kuna t square. Kwa hiyo tunaenda kumtafuta huyu t square. Kwa kufanyaje? Kwa cross multiplication. Kama nilivyosema, our table ina t square. Ila sisi Tushaza formula yetu ina period square. Kwa kutoka hapa kwenye t square ni sawa na 4L. Lakini tumeshaona but t square ni sawa sana tuliyosema t square over n number of oscillation square. Kumbe sasa palipo na t square hapa tunachukua thamani yake tunaiandika hapa. Kwa hiyo itakuwaje? Itakuwa ni t square over n square ni sawa sawa na 4L. Baada ya hapo tunamtafuta huyu kwa sababu kwenye table yupo. Lakini number of oscillation you have been given, which is 20. Kwa hiyo maana huyu hatuna shida naye. Maana hapo itakuwa 20 ukisquare unapata 400. Kumbe moja kwa moja huku itakuwa ni 400, huku itakuwa ni 400, haibadiliki. Itakuwa ni 400. N square maana yake number of oscillation ni 20, ukisquare unapata 400. Kumbe kazi kubwa ni kutafuta huyu hapa t square. Sasa huyo t square tunampataje? Tukifika hapa maana yake tuna multiply by n square both sides. Huyu na huyu wanaisha. Tunabakiwa na t square, this is equal to 4 L then times n square. So, lakini kumbuka kwamba kuna condition. Kama ikitokea umeambiwa length yako hiyo katika sentimita, maana yake unagawanya huyu 4 kwa 100, ambayo itakuja ni t square ni sawa sana 0.04 L n times n square. So this is the general formula ambayo tutakuwa tunaitumia sisi kujaza hii t square. Kumbuka hili swali halina periods. Kama ingekuwa na period hapo, maana hata huku tusingefika. Maana tungekomea tu hapa, tungeanza, tungebadilisha huyu, tungegawanya kwa 100. Kwa sababu gani? Urefu wetu tumeambiwa tuweke katika sentimita. Lakini kama angesema urefu wetu uwe katika mita, maana yake L means the length. Kwa hizi hapa sisi tungeziweka katika mita. Narudia tena. Kwa kuwa sasa hivi ametuambia L ni lazima katika sentimita, maana yake hii namba tunaigawanya kwa 100. Utapata 0.04. Kwa formula yetu sisi ni hii hapa. Sasa tunafanyaje kwanza kupata t square? Remember, this is the law for t square. Hii column ya t square tunafanyaje kuipata? Tunaanza 0.04 L means here there's a multiplication. Kwa hiyo chukua 0.04 times L. L ya kwanza tumeambiwa ni 10. Tunaichukua tunaiweka hapa. Kwa itakuwa t square ni sawa sana 0.04 times, instead of writing L, write its value which is 10 cm. Kwa unaandika 10, baada ya kunazidisha na n square. Je, n ni ngapi? N square ni 400. Kwa hapo unazidisha na 400. Baada ya hapo unachukua mashine. Ukichukua mashine, ukipiga hapa haraka haraka, maana itakuwa 0.04 then times 10 times 400. Unapata 160. Kwa unaiandika hapa 160. Baada hapo unakuja tena. Kumbe sasa L ndio inabadilika. L ndio inabadilika. Kwa hiyo unachukua tena L ikiwa ni 20, unadumbukiza hapo. Ukiweka L ikiwa ni 20, tuone unapata ngapi. Kwa hiyo utapata 0.04 times L yetu sisi ni 20 times 400. Unapata 320. Unaandika hapa 320 second square. Baada ya hapo tena unakuja L unabadilisha, L inayofuata ni 30. Unaiweka hapa 30. Kwa hiyo itakuwa ni 0.04 times 30 times 400. Unapata 480. Unaiandika hapa 480. Sasa ukiwa mjanja unaangalia, je, interval ya hawa ni ngapi ngapi, unaweza kumalizia. Lakini sikushauri, fanya tu kawaida. Baada ya hapo kinachofuata tena 0.04 times our next L is 40. Unaweka hapa 40. Huyu ni constant, huyu ni constant. Kwa maana unazidisha na 40 then times 400. Unapata 600, 640. The last one is 50. Hapa kwenye L unaandika 50. Unakuwa 0.04 times 50 then times ya 400. Unapata 800. Unaandika hapa 800. This is a second square. Baada ya hapo table yetu tutakuwa tushamaliza kuifill. Kwa hiyo tuanze kujibu maswali yanayofuata. Question number 1 tumeshaimaliza. Namba tuangalie question number 2. Question number 2 states that plot a graph of t square, second square against the length L in centimeter. Ukikutana swali la namna hiyo, Aliyoanzia kuiandika maana yake inatakiwa ikae kwenye vertical axis. Sisi anaanzia na t square second square. Kwa maana yake huyu tunamwandika au tunamchora kwenye mstari uliosimama ambao tunaita ni vertical axis or y axis. Kwa maana yake sasa Roman 2 lazima uandike. Ni lazima uandike. You are supposed to write the question now. Haya, tunasema graph yetu sisi inakuwa hivi. This way. This side or this line will be a t square, lakini andika na sauti yake hivi. Ukiandika t square na sauti yake maana kuna alama nusu. Unakuja huko horizontal. Ametuambia utajuaje kama ni horizontal? Angalia, anasema against. Inayofuata ndio itakuwa ni horizontal axis. Kwa hiyo kwetu tutakuwa ni L in term of centimeter. Nadhani procedure ni zile zile. Lazima uandike title, lazima uandike scale. Title, scale. Sasa hapa mimi naonyesha the nature of the graph. Nature of the graph of these equations is a straight line passing through the origin. Kwa maana yake itakuwa ni straight line ambayo inapita kutoka hapa kwenye 0,0 this way. Baada hapo tunatumia slope. Swali linalofuata ametuambia find the slope of the graph. Kumbe ni lazima. Kwa kuwa ametuambia find the slope of the graph, slope ni lazima tuitoe kwenye graph. Kinachotakiwa sasa tuna pick points sisi. Kwa mimi naonyesha nature. Kwa itakuwa hivi. Use a dotted line please. Kwa sababu ukitumia a solid line itaonyesha kwamba ni part of the graph. This way. Once you prolong this line, this line will be parallel to this line. Kwa hiyo mstari utakuwa sawa na huu. Kwa maana yake hapa itakuwa ni change of length. Tukiprolong hivi, huu mstari unakuwa parallel na huu mstari. Maana yake huu mstari sawa sawa na huu mstari. Lakini huku si kuna t square. Kwa hiyo tutaandika change of t square. Baada hapo tunaangalia, je, hapa wamekutana kwenye x axis, kwenye y axis. Kwa hiyo unaweka hapa hizi coordinates za hapa na ya hapa unaiweka hapa. Kwa maana utasoma x then also read the y axis. Na hapa pia unafanya the same. Unasoma ya huku, unasoma na ya hapa unaziweka hapa. Baada hapo unaenda kufanya kutafuta slope. How can you obtain the slope? Kwa sababu hapa sisi hatujachora graph. Nimeonyesha the nature of the graph. Let us use the table so as to determine the slope. Swali linasema ni Roman 3. Lazima uandike Roman 3. Yaani lazima uandike Roman 3. Kwa naandika Roman 3. Je, Roman 3 amesema nini? Ametuambia find the slope. So we are supposed to determine the value of the slope. Utaandika tu the slope is required. But we know the formula for determining the slope. Slope is equal to change of y over change of x. But instead of writing change of y, just look to the vertical axis, there is t square. So will be equal to slope. So this is equal to, or you can use the symbol for slope, which is m. This way, this is equal to change of y, but to the y-axis there is t square. So like the change of t square, then you divide by to the horizontal axis, which will be change of x. But instead of writing change of x, there is L. So write a change of L. This in terms of a second square, but this in terms of a centimeter. Aya, kwa hiyo tulisema tunaishia kutafuta slope. Kama nilivyosema, kwa tutaandika Roman 3, then slope yetu itakuwa slope m ni sawa sana change. Once you talk about change, it means that is a small difference between two similar points. Kwa hiyo tunaambiwa change of t square. Kwa maana itakuwa tutachukua t wa pili square tuna minus na t wa kwanza square over tunachukua L wa pili tuna minus L wa kwanza, lakini zote hizi zinakuwa katika sentimita na hizi hapa zitakuwa ni table of a second square. Baada hapo nilisema we are going to use the table kwa sababu hatujachora graph, tumeonyesha nature of the graph. Kwa hiyo tunaenda kwenye table yetu tunachagua point moja iwe t2 square, nyingine iwe t1 square. Mimi naweza nikachagua huyu hapa awe ni t2 square, alafu huyu awe ni t1 square, alafu huyu awe ni L2, alafu huyu hapa awe ni L1. Hakikisha unayochagua huku inaenda moja kwa moja na huku.
Tumechagua hii alafu ukashuka huko, ni makosa makubwa sana. Kwa tunachoenda kufanya sasa, tunasema now, so let us use the symbol only. M, this is equal to, tunaanza T2 tumesema ni 480. Kwa naandika 480 minus T1 160. Kwa naandika 160. Hizi zote zinakuwa ni second square. Baada ya hapo una divide by L2. L2 ni 30, but L1 is equal to 10, which is equal to 30 minus 10. But hizi zote zinakuwa katika term of centimeter. Then M, this is equal to, ukitoa hapo utapata unachukua 480 minus 160, utapata 320. 320, this is second square. Then you divide by 30 minus 10, you get 20. So 20 centimeter. Once you simplify here, you get 16. Kwa maana itakuwa slope, this is equal to 16 second square over centimeter. Usipoandika SI unit unapunguza marks. Kwa ni lazima uziandike SI unit. Kwa slope yetu sasa tuna conclude, amekwambia find the slope. Kumbe utasema therefore the slope this is equal to 16 second square over centimeter. Kwa swali hilo la kutafuta slope litakuwa limeisha. But swali lingine nasema determine the value of z given that is equal t square is equal to 4 pi square n square L plus c is equal to over divide by that. Question number 4, determine the value of z given that t square this is equal to 4 pi square n square L over z is n plus c. Kwa hiyo ametuambia swala 4 au Roman 4 tutafute thamani ya z. Tunafanya kumpata z. Ameshatupa equation. If you have been given the equation, usipanic. Chukua hiyo hiyo equation aliyokupa, baada hapo uitumie kusaidia kupata vitu vingine. Kwa hiyo tutachukua equation is t square this is equal to 4 pi square n square then L over z then plus c. Sasa kumbuka kwamba we have equality to plot a graph of t square against L. Kwa ni lazima huyu hapa t square akae peke yake na L lazima tumsogeze afanane na equations of the straight line. Sasa equation of the straight line tunaipata wapi? Baada ya kuchora ile graph, graph yetu ndio inatuonyesha sisi tutumie equation gani. We have several equations. Tuna y is equal to mx. Y is equal to mx. Hii hapa maana yake equation yetu ina pass through the origin. Hilo ukiongezea na c, c maana yake ni intercept, intercept maana yake ni 0. Kwa kumbe sasa tukiangalia na practical zote za acceleration due to gravity ambazo hazina fundo, maana yake nature graph yake inakuwa ni straight line passing through the origin. Kwa hiyo zote zinaobey kwenye hii hapa equation. Kwa na sisi sasa tunachoenda kufanya, kwa kuwa tumeambiwa plot a graph of t square against L. Kwa hiyo tunachoenda kufanya, huyu L tunamsogeza tu mbele kidogo. Kwa hiyo itaonekana t square this is equal to 4 pi square n square over z then L. Kwa L tunamsogeza tu kidogo. Then tuna plus the intercept. Baada hapo tunaenda kucompare na equation of the straight line passing through the origin, ambayo inasemaje? Inasema kwamba y ni sawa sawa na m x then plus c. Kwa tunachoenda kufanya si we are required to determine the value of z. Tuambiwa tutafute huyu hapa z. Tunachoenda kufanya tuna compare na slope. Kwa hiyo unafanya hivi hivi then una compare. Ukicompare maana yake itakurahisishia kupata thamani ya z. Kwa hiyo tunaanza. Ukimchukua maana yake itakuwa ni m this is equal to, au unaweza kuanzia hii. Tukasema 4 pi square n square over z, this is equal to m. But what is m? M is the slope. Na slope tayari tumeshaipata from here. Our slope is 16 second square per centimeter. Kwa kwenye m unaandika hiyo slope tuliyoipata. Patakuwa 4 pi square n square over z, this is equal to A second square over centimeter. Baada ya hapo, from here, 4 pi square n square over z. This is equal to 16 second square over centimeter. Tukifika hapo tuna cross multiplication. So tuna cross hivi. Kwa huyu tunamzidisha kwa itakuwa 4 pi square n square centimeter. This is equal to z times 16 second square. So z times 16 second square. What are you going to do so to get the value of z? We are supposed to divide by a 16 second square both sides. Divide by a 16 second square. 16 second square cancel. So you may use z, this is equal to, we start here, 4 times, what is our pi? Our pi is 3.14. 3.14, but we are supposed to square this way, as the formula stated. Then the next one is n. N square we know. The number of selection is equal to 20. Once you square, you get 400. So right here are 400. Then you divide by 16 second square. You take the machine or the calculator, then you insert your values. 4 times 3.14, then square, then times 100. You get 1, 5, 7, 7, 5, 3, 6. This is points. Then divide by 16. This is a centimeter. Divide by, remember here the centimeter. After crossing multiplication, here the centimeter is shifted to this side. Then divide by 16 r second square. This is equal to z. Then from there, what we are going to do? Then we are supposed to divide by 16. Once you divide by 16, you get z. Then let me finish here. So then this is equal to the result after dividing here, we get 985.96 centimeter per second square. But remember that this is in terms of centimeter. Once you divide, once you want to convert centimeter to meter, you get 9.85 because you are supposed to divide here by 100. Once you convert centimeter to meter, you are supposed to divide this centimeter per 100. Therefore, determine the value of z. So the value of z, we say therefore, the value of z, this is equal to 985 or 985.96 centimeter per second square. So this will be the value of z. Then Roman 5. What is the significance of this? Once you see the significance, means that is the physical meaning of that. Or the physical meaning, what is the value of Z represents? Thamani ya Z uliyoipata je, inawakilisha nini? Sisi Z tuliyoipata hapa haraka haraka, hii ni acceleration due to gravity. Because the physical meaning of that, also the significance of that is represents. So you write the physical meaning. This is the answer. The physical meaning or the significance. The physical meaning of Z represents the acceleration due to gravity. The acceleration due to, sorry, this is due, acceleration due to gravity. This is the answer of Roman 5 here. So let us see the last equation. The last equation, which is a Roman 6.
That is the aim of this experiment. The aim of this experiment is to determine the acceleration due to gravity. That is the aim of our practical. The aim is to determine the acceleration due to what? To gravity. To determine the acceleration. The acceleration due to gravity. Na hapo ndipo ilikuwa ni mwisho wa practical yetu. Lakini sasa nikushauri kitu kimoja. Ukiwa na conduct practical yoyote, either physics, chemistry and biology, also agriculture. Kama ikitokea kwamba concept uliyofundishwa haipo, concept aliyokufundisha mwalimu wako darasani haipo, huioni, imepotea, kinachotakiwa follow the procedure. Fuata hatua zinasema nini. Ukifuata hatua utalipata. Thank you for watching.